Mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, tuzamie hili kwa sasa ambapo wakazi wa Mpeketoni kaunti ya Lamu wanaishinikiza serikali kutatua changamoto za kiusalama zinazokumba baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo ili uchumi wa kaunti hiyo uimarike. Kulingana nao, uchumi wa kaunti hiyo umekuwa ukidorora kwa sababu ya wawekezaji kuogopa kuwekeza katika kaunti hiyo kufuatia mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara.
Wakati wanafanya mipango,
Haya yanajiri baada ya kushuhudiwa kwa mashambulizi ya kigaidi katika baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo mwaka huu, ambapo zaidi ya watu 10 wameuawa na mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa.
manake sisi wakati tunapigwa kule mashambani, huwa tunatarajia wale wazee wataweza kutukusanyisha mahali watueleze jambo 1 2 ambao tunaweza kuwafuata wao. So na ombi yangu ni kwamba wazee watuunganishe na watupee mwelekeo, ambapo tunaomba pia watuhusishe kwa hiyo mikutano yao.
Ningeambia wananchi kuwa waweze kushirikiana na asasi za usalama ili tuweze kumalizana ama kupigana na ugaidi, kwa sababu wananchi ama katika huwa tunasema usalama huu unaanza na wewe mwenyewe. So kwa hivyo wale wananchi tunaposhirikiana na asasi za usalama ama tukiona kitu ambacho hakifurahishi ama kina tatizo, tunafaa kuripoti kwa serikali ama kwa asasi za usalama.
Kwa hivyo tunaomba squatters kwanza, squatter wajulikane ili wapate mashamba. Tukishapata mashamba, hule anasema ambaye sio mkaaji wa hapa atakuja kusema yeye ni kama nani? Maana serikali sisi wote ni kitambulisho ni ile moja, na sisi hapa ni wananchi wa Kenya. Hayo ukabila watu wawache na kusema ati huu ni nani au ni nani. Sisi sote ni wananchi wa Kenya.
Viongozi hapa kwetu, tungeomba viongozi wote waweze kushikana. Viongozi iwe ni wa upande gani ama upi, tungeomba wote washikane, aidha ni makanisa, aidha ni wa dini, wote waweze kushikana na pia waweze kuwa na msimamo mmoja, kwa sababu sisi tuko na miaka 10 ambao tumekuwa tukidhulumika na hatujawahi pata suluhisho. Tunataka suluhisho kwanza litoke na hao viongozi wetu ambao tunawategemea.
Na sasa mtazamaji, turejee moja kwa moja.